Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nitakufahamisha. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania na kiongozi aliyeheshimika sana, aliaga dunia mnamo tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 huko London, Uingereza. Kifo chake kilikuwa pigo kubwa kwa Watanzania wote na bara zima la Afrika. Sababu iliyosababisha Mwalimu kuugua na hatimaye kufariki ilikuwa ni ugonjwa wa leukemia ambao ni aina ya saratani ya damu. Ugonjwa huu ulisababisha ongezeko la seli nyeupe za damu mwilini na hatimaye kuathiri utendaji kazi wa viungo vingine muhimu. Kifo cha Mwalimu Nyerere kiliacha pengo kubwa sana katika siasa na maisha ya Watanzania. Tanzania iliingia katika kipindi cha mabadiliko makubwa ya kisiasa, ikiacha nyuma mfumo wa chama kimoja na kukumbatia mfumo wa vyama vingi. Pia Tanzania ilianza kutekeleza sera mpya za uchumi zilizojenga na kukuza uchumi wa soko huria. Licha ya kifo chake, Mwalimu Nyerere ataendelea kukumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika kujenga taifa la Tanzania. Aliongoza mapambano na kuifanya Tanganyika kuwa nchi huru mwaka 1961 na pia baada ya miaka kadhaa kupita aliongoza muunganiko wa Zanzibar na Tanganyika na kuunda nchi ya Tanzania, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa mmoja wa waanzilishi wa shirika la Umoja wa Afrika na alikuwa akipigania umoja wa bara la Afrika. Pia alianzisha sera ya ujamaa ambayo ililenga kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinagawanywa kwa usawa. Kila mwaka Watanzania huadhimisha kumbukumbu ya kifo cha Mwalimu Nyerere. Siku hii hutumika kukumbuka mchango wake katika kujenga taifa la Tanzania na pia ni siku ya kutafakari juu ya changamoto zinazoikabili Tanzania na kuweka mikakati ya kuzipambania. Kifo cha Mwalimu Nyerere kilikuwa pigo kubwa la taifa la Tanzania na bara zima la Afrika. Hata hivyo, urithi wake unaendelea kuishi na kuongoza vizazi vijavyo. Ataendelea kukumbukwa kama kiongozi shujaa na baba wa taifa la Tanzania. Kama ulikuwa haufahamu, mimi leo nimekufahamisha. Mimi ni Isaac Samuel. Ciao.